Ndicho kichwa kikuu katika gazeti la The Star linalochapishwa humu nchini. Taarifa kuhusu kutoonekana kwa mkewe Rais Mama Lucy Kibaki kwa takriban miaka 2 sasa, ikihojiwa kwamba mara ya mwisho mama huyu wa taifa alipoonekana hadharani ilikuwa mwaka wa 2010 katika bustani ya Uhuru wakati wa sherehe ya kuidhinishwa kwa katiba mpya. Hata hivyo, mama taifa amevunja kimya hicho kwa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Kupitia kitengo cha habari za rais cha PPS, Mama Lucy amekashifu kitendo cha ulipuaji kilichotokea hapo jana katika kanisa la ACK St Polycarp na kupelekea kufariki kwa mtoto mmoja na kujeruhiwa kwa wengine 10. Hivyo basi kutilia kikomo tuhuma kuhusu hali yake ya afya ambayo wengi wamekuwa wakinong'onezana baada ya kimya chake cha muda mrefu. Mama Lucy amekuwa machoni mwa umma tangu mwaka wa 2003 wakati ambapo Rais Kibaki alichukua hatamu za uongozi kutoka kwa Rais mstaafu Daniel Moi, na amekuwa akiandamana na Rais Kibaki katika sherehe za kitaifa mbali na kuendesha miradi mingine. Vilevile amejulikana kwa kukashifu utendakazi mbaya wa mawaziri wa serikali ya mseto. Kwa mfano, baada ya mkasa wa moto wa huko Sachangwan Nakuru, Mama Lucy alijitokeza kukashifu kisa hicho na kumkemea aliyekuwa waziri wa usalama wakati huo, Profesa George Saitoti.
These things happen and they are ignored by the people in charge. I say here they do ignore. Why? Because they do nothing about it.
Na japo bado hajajitokeza kwa umma, huenda taarifa aliyoituma hii leo ikaliwaza nyoyo za wengi ambao wamemkosa. Janet Chapia, Citizen Nipashe.